Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji wa Kenya kutoka kule Kirinyaga County, Mlima Kenya, kutoka kwenye eneo bunge la Mwea, siku ya leo wamelazimika kufanya maandamano na kufunga barabara ambayo inaunganisha Kutus na Kimbimbi, wakilalamika kuhusiana na vile ambavyo serikali imepuuza ile barabara ambayo walikuwa wamepromisiwa kwamba itawekwa lami. Walikuwa wameambiwa kwamba imetengewa fedha na hivi karibuni itaanza kuwekwa lami, lakini mtazamaji wangu, wamengoja, wamengoja, wamengoja mpaka wamechoka. Yaani zile promises walikuwa wamepewa ni promises tu fake, ni walikuwa wanaambiwa tu wasikuje wakaongea, lakini sasa mambo yameanza kubadilika. Wameona wasipoingia kwenye maandamano waonyeshane wako serious, hii barabara ya Kutus na Kimbimbi haitatengenezwa. Na mtazamaji wangu, wa Kenya wamefunga barabara pale siku ya leo na hakuna usafiri wowote ambao umeendelea. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, ile barabara inasemekana ya kwamba kukinyesha haipitiki kabisa. Ni barabara ambayo inaharibika, iko na mawe, na Wakenya ambao wanalima lile eneo la Mwea, wakati wanatoa mazao yao hayafiki sokoni kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu barabara ni mbaya, magari hayapiti. Hata kwa pikipiki inakuwa ni ngumu. Ukijaribu kupita pale kama unatumia pikipiki unaanguka chini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hawa Wakenya wanashangaa sana na wanajutia. Kama wangelijua, laiti wangelijua, hawangeamka mapema 2022 kwenda kupigia Hustler Nation kura ama kupigia hii serikali ya bottom up kura, kwa sababu sasa hivi wanateseka kwa sababu ya maamuzi ambayo waliyafanya 2022. Si mara moja ama mara mbili walikuwa wanaonywa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuhusiana na hii serikali ambayo iko uongozini kwa sasa ama kwenye mamlaka, serikali ya Kenya Kwanza. Walionywa kabisa, wakaambiwa nyinyi mnacheza na moto haya mtakiona. Hawakusikia. Sasa mambo ndio haya. Mlima Kenya kila siku ardhi imenyakuliwa. Mlima Kenya kila siku unasikia kuna visa vya maendeleo ambazo zimekwama. Mt.Kenya kila siku sasa hivi unasikia hawaelewani. Yaani Mt.Kenya imekuja imegawanyika. Yaani Mt.Kenya tena ndio hiyo, hakuna maendeleo. So Wakenya kutoka hapa wameona kama hawataingia kwenye maandamano, yaani wamesema enough is enough. Sasa tunahitaji maendeleo. Tunataka kufanyiwa mambo hapa kwenye hii barabara ambayo inaunganisha Kutus na Kimbimbi, la sivyo ni sisi tutaendelea kuteseka. Wametuma ujumbe kwa gavana, wametuma ujumbe kwa mwakilishi wa hiyo eneo bunge na pia kwa Rais William Samoei Ruto aweze kuangalia vile ambavyo hii barabara itatengenezwa, ndiposa Wakenya waache kuteseka. Wanasema pia kama unataka kutoka kupitia kwenye ile barabara ukipeleka mgonjwa hospitalini, kitambo mgonjwa umfikishe kule atakuwa amegonjeka ama yuko hali mbaya kabisa, hali mahututi, kwa sababu ile barabara ni mbaya, haipitiki. Magari zinakwama pale kila saa, zikipita zinakwama mpaka ziletewe lori ingine ama trakta ikuje ikwamue. Ili hali wako pale Mlima Kenya walirauka asubuhi na mapema 2022 kwenda kuchagua serikali ambao walikuwa na matumaini ya kwamba ingekuja kuwasaidia. Kabla sijaendelea mtazamaji wangu, na kuomba niweze kukuwekea hii video ili uweze kuamini mtazamaji wangu, ni kweli hao Wakenya wa mlima wanaumia. Hakuna kuficha sasa. Call a spade a spade, not a big spoon. Wameamua kama mbaya mbaya, kama vile ambavyo Mutahi Kahiga alisema kama mbaya mbaya. Hawataficha tena. Wao sasa wameamua kujitokeza na kutetea haki zao, wafanyiwe haki, watendewe maendeleo. Hebu wasikize hao Wakenya ambao walikuwa pale wameungana wengi sana na kufunga ile barabara ambayo inaunganisha Kimbimbi na Kutus.
Bad. Actually an ambulance now cannot take this road all the way to Kimbimbi. The main hospital for Mwea is in Kimbimbi Hospital. Farmers cannot take their produce to the market. So it has spoiled the movement of this area. Communication, it's completely bad. In fact, even motorbikes, some places they are falling down because of rock. And that's why we want the road done. All the way from Kutus to Kiorugari. Now, and the contractor has been working Let's say, I don't know, very slowly because he has not been funded enough. And right now we know the government owes the contractor. But as far as we are concerned, the government should give the contractor money so that he can continue with the project all the way to here, up to PI here, which you connect this road going to Embu and going all the way to Samson's Corner. Now, we don't want to understand whether there is money or not. I know the country is having problems financially, but this road was budgeted for, and for the last 20 years it has been budgeted for. So coming today and removing the funds, it is actually insulting people of Mwea. It comes from Kirinyaga. After this, we are going to call him and tell him to assist through other parliamentarians to make sure that that fund has not been removed. We know he might not even be aware it is removed.
Is the most populous constituency, but when it comes to matters development, Mwea is always sidelined. And we are talking with a loud voice. When we heard that the money that had been allocated to this road, which His Excellency the President knows very well, because I personally have talked to him about it, and even calls this road by name, that is Kimbimbi, Kanjiji, Togonye, PI Road. In a site, President William Ruto knows this. But now the money that had been allocated and the works had begun has already been reallocated to somewhere else. Our cry is that the president may hear us. We know that he has the power, even in the appropriation bill, for that money to be brought back. We want to say thank you for the one of South Ngariama. But even before South Ngariama was, this loan was still needed, and it has always been funded, and somewhere along the line, pesa inatolewa. With nobody can even say, hakuna watu, hawa ni watu ama ni, hawa ni wakazi wa Muridoko. So this road serves a lot of people. It serves our largest referral hospital, which is Kimbimbi. When people from Muridoko are unwell, they are always taken to Kimbimbi. Today, as it is, an ambulance cannot be able to.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa kule Kirinyaga County kutoka kwenye eneo bunge la Mwea, ambapo Wakenya walijitokeza na kufanya maandamano wakitaka ile barabara iwekwe lami. Wameteseka vya kutosha sasa, hawataendelea kuteseka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Ni wakati sasa William Samoei Ruto hakuje awaekee ile barabara lami. Walimchagua na hana budi kuja kuwafanyia wale wa Kenya haki ama kuwatengenezea ile barabara pamoja na maendeleo mengine. Mtazamaji wangu, usisahau ya kwamba Mt.Kenya ilichangia pakubwa sana kwenye ushindi wa William Samoei Ruto pale 2022. 47% of the votes, mtazamaji wangu, sio kitu kidogo, hiyo ni kama tu half. Kwa hivyo wao hawataendelea kuteseka ili hali hii serikali ni yao. Ni kama serikali ni yao kwa sababu wako na deputy ambaye anatoka pale Mlima Kenya, lakini miradi imekwama, maendeleo hakuna. Mashule hawajengewi, mahospitali ndizo hizo, bado mambo ya kilimo wananyanyaswa. Wale ambao wanakuza kahawa bei ni mbaya, mishahara yao inacheleweshwa. Kwa hivyo Mt.Kenya sasa hivi, mtazamaji wangu, inapitia hali ngumu ya kimaisha, na ndio maanake sasa mnaona mpaka yule mwananchi wa chini kabisa, yule hustler anajitokeza akitetea haki yake aweze kutengenezewa barabara nzuri, ajengewe shule, aletewe hospitali, kwa sababu hivyo ndio serikali inastahili kufanya, mtazamaji wangu. Lakini imekuwa ni promise after promise after promise, tutawawekea hii, tutawafanyia hii, tumepanga. Lakini mwisho wa siku, mtazamaji wangu, kutekeleza yale mambo ambayo yanasemwa na hii serikali ya William Samoei Ruto, hapo mtazamaji wangu ndio mambo yanakuwa magumu. Maji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona hawa Wakenya kutoka hapa Mwea wameamua kuingia kwenye maandamano. Je, ni kweli kilio chao kitasikilizwa ama kitaambulia tu patupu kama ilivyo kawaida? Na pia nakuomba mtazamaji wangu uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.